Mzozo wa Urusi na Ukraini ambapo Ukraini imeipongeza Ujerumani kwa kuipa mfumo wa ulinzi wa makombora. Ukraini imepokea mfumo huo wa ulinzi aina ya TSLM mnamo wakati Urusi imekuwa ikifanya misururu ya mashambulizi ya makombora katika miji yake. Hayo yakijiri, Urusi imesema imewakamata washukiwa wanane inaowahusisha na shambulizi la daraja la Crimea. Mengi zaidi na mwenzangu John Juma.
Urusi imewakamata washukiwa wanane kwa kuwahusisha na mlipuko kwenye daraja linaloiunganisha na rasi ya Crimea ambayo iliichukua kwa nguvu miaka kadhaa iliyopita. Shirika la usalama la Urusi FSB limesema hayo leo kupitia taarifa na kunukuliwa na mashirika mbalimbali ya habari. Taarifa hiyo imesema washukiwa hao ni pamoja na raia watano wa Urusi na wengine watatu ni raia wa Ukraine na Armenia, lakini haikutoa maelezo zaidi kuwahusu. Taarifa hiyo imeongeza kuwa mabomu yaliyosababisha mlipuko huo yalikuwa na uzito wa kilo 22,770 na kwamba mabomu hayo yaliingizwa Urusi Oktoba 4 yakiwa yamefichwa kwenye lori siku mbili kabla ya mlipuko. Urusi ilisema tukio hilo ililoliita la kigaidi na ambalo lilitokea Jumamosi na kusababisha sehemu ya daraja kuporomoka lilipangwa na majasusi wa Ukraine. Kufuatia mlipuko huo katika siku mbili zilizopita, Urusi imekuwa ikivurumisha makombora katika miji kadhaa ya Ukraine ikiwemo mji mkuu Kiev. Zaidi ya watu 19 wamethibitishwa kuuawa na zaidi ya 100 kujeruhiwa. Viongozi mbalimbali ulimwenguni wamelaani mifululizo ya mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis ni miongoni mwa waliolaani mashambulizi hayo na kuwahimiza wanaohusika na vita hivyo kuvimaliza.
Egli sempre ascolta il grido dei poveri che lo invocano.
Daima Mungu husikiliza kilio cha masikini wanaomuomba.
Possa il suo spirito trasformare i cuori di quanti hanno in mano le sorti della guerra, perché cessi l'anno della violenza e si possa ricostruire una convivenza pacifica nella giustizia.
Roho yake ibadilishe mioyo ya wale walio na hatima ya vita mikononi mwao, ili tufani ya mashambulizi ikome na watu waishi pamoja kwa amani na haki iweze kujengwa upya.
Katika tukio jingine, Ukraine imepokea mfumo wa ulinzi wa angani wa Ujerumani dhidi ya makombora. Punde tu baada ya kupokea mfumo huo, waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba mwamko mpya wa ulinzi wa angani umeanza. Mfumo wa ulinzi wa angani kutoka Ujerumani aina ya IRIS-T uko hapa. Mfumo wa ulinzi wa Marekani aina ya NASAMS unakuja. Mwisho wa kunukuu. Ujerumani pia imepanga kuipa Ukraine mifumo minne ya ulinzi wa ardhini dhidi ya makombora yenye thamani ya dola milioni 440. Mifumo hiyo aina ya IRIS-T inafyatua makombora, kutibua zana za adui na pia kudungua helikopta na ndege zinazofanya mashambulizi.